Ameweza kuandika ujumbe mrefu sana baada ya kumuish Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli heri ya mfanano wa siku ya kuzaliwa. Basi Harmonize akaona isiwe kesi, bado hajamaliza kwa upande wake. Na ni kwa nini hajamaliza? Ni baada ya yeye kuweza kutuandikia caption ndefu sana ya kumtaka ya kwamba mzee ama Dr. John Pombe Magufuli awepo katika Harmonize HQ ama Konde Gang HQ, ambapo yeye anasema hashtag ushamba night party. E bana, sisi tunasubiri tuone Konde Gang HQ itakuwaje though. Watu wengi wanasema moja pia kati ya kitu ambacho maybe kinaweza kikamfanya Harmonize kufeli kwa namna moja ama nyingine ni promo ambazo anazifanya kupitia hii party, yani kama design fulani ameipania kinoma noma. Hatujajua ipi ni siri ambayo ipo hiyo siku ya kesho, lakini sisi bana bado tunaona hatujachelewa. Kwa hiyo tunasubiri ifike hiyo siku ya kesho ili tujue nini cha kipekee ambacho ametuandalia chenye utofauti wa kuita kwanza jina Ushamba Night Party, alafu pia Konde Gang HQ, lakini pia vile vile akamuomba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aweze basi kuhudhuria hiyo siku kwa sababu anamthamini, lakini pia vile vile anaona ndio siku pekee ambayo inamfanya yeye aweze kujivunia kusherehekea kwa sababu alipambana na mwenyekiti kipindi yuko kwenye kampeni, na sasa hivi as long as ushindi upo basi hana budi kumwomba pia hiyo siku aweze kuwepo hiyo tarehe 1 mwezi wa 11 waendelee kusherehekea. Je, swali ni mheshimiwa ataweza kuhudhuria ama ndiye target kuwa mgeni rasmi kwake Harmonize alichokimaanisha? Tusubiri tuone, kwa sababu tumezoea Harmonize sio mara ya kwanza kuweza kualika viongozi wakubwa wakubwa au watu ambao wana hadhi kwenye baadhi ya maeneo kwa hapa Tanzania kwenye pati zake. Huwa anaalika watu wazito wazito, watu wenye viti vyao katika serikali, lakini pia wenye nafasi zao katika nchi hii ya Tanzania, yani kibongobongo. So tunasubiri tuone, je, wito huu utaitikiwa? Kabla sijamaliza mauondo, alafu kuendelea kukupa moja pia kati ya mambo mengi usiyoyafahamu kuelekea hii siku ya Konde Gang HQ, lakini pia katika Ushamba Night Party, basi na kusogezea caption ambayo Harmonize ameweza kuiandika kwa mheshimiwa. After all aliweza kumtakia mheshimiwa happy birthday, akaandika haya: happy birthday Mr. President, pole kwa uchovu wa kuzunguka kila chochoro, kuzinadi sera tukufu na hatimaye tumeshinda kwa kishindo, hongera sana. Afu akasema Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi ziendelee. Akaeka kimoji cha bendera, we made history together. Alafu akasema na kesho tutasherehekea hapa Konde Gang HQ, hashtag Ushamba Night Party. Hivi Harmonize vipi? Tutasherekea na mheshimiwa ama wewe umesema tutasherekea kwa niaba yake? Yani kwamba tutakuwa tunapari kwa sababu mlijitahidi kwenye kampeni, lakini pia vile vile umeweza kuona yale mengi ambayo mliyafanya yametimia kwa kishindo, so unataka vibe na wote ambao watakuwepo kwenye Ushamba Night Party kuweza kusherehekea, kwanza kabisa ikiwa ni kumbukumbu ya mheshimiwa ya kuzaliwa, lakini pia vile vile bado still kuna mengi ambayo yanafanya nyie muendelee kuvimba afu muendelee kusherehekea. We know it's party after party, tunasubiri Ushamba Night Party kwa sababu pia kuna mengi ambayo yatatokea kwenye hiyo party, maana bado hatujajua hiyo party inahusiana na nini na target kuu ni ipi na ni kwa nini imekuwa Ushamba Night Party ambayo inakuwa ni moja pia kati ya party ambayo haijawahi kutokea kuitwa jina hilo. Tumeona kuna party nyingi, utasikia hii launch party sijui hivi na hivi, unaona, lakini hatujawahi kushuhudia Ushamba tena night party haijawahi kutokea. Sisi tunasubiri tuone red carpet zitakuwaje, hizo ushamba jezi zitakuwaje, hivi nani ambaye atakuwa mshamba kuliko wote kwa kutokelezea kishamba kuliko wote? E bana, hii inatupa sintofahamu. Hivi ushamba ni uvae pensi juu alafu chini upige kiatu cha suti? Bado hatujajua ushamba maana halisi ya Harmonize ni nini, ama kuvaa suruali ya kitambaa alafu juu umetupia dogi dogi. Hatujajua maana halisi ya Ushamba Night Party na mtokelezeo pale red carpet kwa Harmonize target yake ni nini. Lakini vipi kuhusiana na mheshimiwa ambaye kwa sasa hivi ndiye mheshimiwa aliyeshinda kwa kishindo, ambaye pia alifanya Harmonize pia akaonekana kwamba ni mzalendo zaidi kwa kuendelea kushirikiana naye kuzinadi sera, lakini pia vile vile kuendelea kuhakikisha kabisa ya kwamba walikuwa bega na bega.
Ataitikia wito ambao Konde Gang ameweza kumuonyesha mwenyewe kama Harmonize, moja pia kati ya mtu ambaye since the beginning tuliona akipewa mashavu mengi sana, lakini na kukubalika sana na rais ambaye kwa sasa hivi tena bana amepata nafasi ya kuwa rais tena wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. E bana, kazi ziendelee, ndivyo ambavyo amesema Harmonize, lakini pia vile vile the history was made, ndivyo ambavyo amesema. Cha muhimu anachoomba ni kesho akasherehekee pamoja na Dr. John Pombe Magufuli kwenye Konde Gang HQ, hashtag Ushamba Night Party. Mambo ni mengi, lakini kesho tutaadhimisha hayo mambo mengi na tutaadhimisha hayo yote ambayo yanazungumzwa. Je, yaliyomo yatakuwa yamo ama itakuwa ni porojo porojo tu za hapa na pale na promo ambazo hazina uhalisia ndani yake? It is the time on the way kwenye Ushamba Night Party tarehe 1 mwezi wa 11. Maybe inaweza ikawa ni party ya kijanja sana ambayo haijawahi kutokea hapa TZ, lakini itanoga zaidi kama mtu ambaye ana nafasi kubwa sana katika uso wa nchi ya Tanzania atakuwa ametinga pale. Hiyo ndio caption, hiyo ndio nia ya Harmonize na ndio ombi lake. Ametudondokea kihivyo hapo. Mimi ni entertainer wako wa nia na subscribe channel yetu ya Bongo Touch, cause East to West we all the best.
Somebody say yeah. Say yeah. Sema Konde Boy. Sema Konde Boy. Yo mama, leo nimepata kisimu cha ku eh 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 eh. Twimbe wote Dodoma. Yo mama, leo nimepata kisimu cha kuazima, nikaona tangalau nijue hali yako, vipi upo salama, niwe na dhumuni nijue kama umzima, hadi nimesahau shikamoo heshima yako. Ingawa bado mambo magumu, ila sijachoka na pambana. Ulinisiva kudhulumu ni makosa kwa Rabana. Wasikudanganye na picha za mitandao, ukahisi na pacho wanaomba kila kukicha, mimi ni mwanao. Ipo siku tatapo nilisikiaga mjomba Isa yule fundi mbao tayari ameshao, ila yote tisa kumi mwanao moyoni nako nakuwa sijasikia Dodoma, nahangaika ili kesho kutunze. I love you, I love you, I love you. Hey, miezi 9 tumboni kwa mateke mtundu ulinibeba ukajitwisha mgongoni upweke na uchungu ule waleba. Nikisema nikusifie sifa zako siwezi maliza, ninachotamani usikie kwa ajili yako na bangaiza. Mama, sio mchana sio usiku, kukichana kwenda resi, ila naamini ipo siku Mola ataniwekea wepesi. Shuka wasikudanganye na picha za mitandao, ukahisi na pocho mwendo kila kukicha, mimi mwanao. Ipo siku tatobo nilisikiaga mjomba Isa yule fundi mbao tayari ameshao, ila yote tisa kumi mwanao moyoni nado. I say I love you mama, I love you, I love you. Dodoma. I said I love you mama,